Lakini kila mtu akilipa, kwa mfano halmashauri ya kule, asitozwe tena huko. Kwa hiyo wanaomba sana mkuu, hili jambo linatupa mapato, lakini kuna mkanganyiko wa kauli za serikali. Sasa nimeona tukapata kauli moja ya serikali kwamba sasa hivi kila kilo unalipia, kila debe unalipia, ama kila gunia una, tujue moja, tuanze kufafanua mapema kabla 25 haijafika, sije tukachinjana 25. Maana mimi naona kuna watu wamenipania hapa, macho yanatoka kama mjusi kabanwa. Wamenipania kweli kwamba kwenye mazao hili kafanya yote, lakini tunanyanyaswa kwenye mazao, yule mtoto asikii. Jamani, sasa mimi kwenye mazao mtaenda kuondoa posti za mkurugenzi pale, afande RPC atanitia ndani hapo. Afande RPC ana mpaka na jinai, ukikamata mtendaji mwenye posti mbunge utatiwa ndani. Tena mtendaji anasema nilikusanya milioni 5 zimepotea. Kwa hiyo hili tunaliomba tuliende nalo taratibu. Mimi napata message nyingi sana. Na nawashukuru wananchi kwa sababu Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, wakati wa kampeni sisi namba yetu ya Tigo tuliitangaza kwa wananchi wote ya kutuma message tu. Nikiamka asubuhi na message 200, 300. Kwa sababu tulitoa namba kwa watu 35,000. Kama umetoa namba kwa watu 35,000, kila siku akikutafuta watu 200 tu, balaa lake unaliona. Yaani hapa ninavyoongea na nyinyi si mnaona naminya mkono hivi. Simu zinaita hivi. Huko Sanje mtu anatukana hapa sasa hivi, mbunge gani yule apokee simu? Hajui kwamba mimi naongea na wananchi wa Ifakara maskini. Hajui, ukifungua unakutana matusi, upokee simu wewe ufai. Hai sasa unamjibu, naomba radhi jamani, usininyime kura yako 2025. Maana simu zinaita na namba zangu mimi nimezitangaza, simu zinaita. Sasa mniruhusu nipokee simu niendelee kuongea. Nipokee? Niendelee kuongea. Kwa hiyo njia nzuri ya kuwasiliana na viongozi wetu, saa nyingine ukimpigia hajapokea unaacha message. Unaacha nini? Kuna mtu juzi kaniambia, mbunge, nimemisi kweli kula wali kuku kwa Mpemba pale msikiti mkubwa. Wewe nimekupigia kura, naomba nikale wali kuku. Nikabidi nimtumie hela kale wali kuku. Lakini sasa wali kuku utatoa kwa watu wote. Kuna watu usipowapa hela hapo watakutukana mji mzima hapo. Si mnawajua nyinyi, hamwajui? Si wanakaa pale pale nani pale? Mnawajua eh? Yaani asubuhi, mchana, jioni kutukana. Sasa leo si nimekuja nitakaa nao jioni, kesho hawatatukana. Nikiondoka kesho kutwa hela imeisha. Matusi tena ya mbunge afanye kazi. Lakini tuombee dua. Semeni amina. Mwenyezi Mungu tunaomba wajalie watu wote wasiona kazi za Samia wazione.